Ole wangu nisipohubiri, najifungia mbingu. Usipohubiri unajifungia mbingu, ndugu yangu. Inanipasa, unapaswa kuhubiri kwa sababu umebatizwa. Ubatizo sio lele mama. Kwa ubatizo wako unapaswa kuhubiri. Ole wangu nisipohubiri, sitaingia mbinguni. Anasema Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 16. Amewaagiza hapa kabla hajapaa, mwende mkalitangaze mkahubiri habari njema, ndio yeye. Na wanaokubali wabatizwe. Hatubatizi watu kwa lazima, tunabatiza wanaokiri Yesu. Na ndio maana wewe unayeleta mtoto mdogo kubatiza, mtoto hana habari, akili yeye. Ni wewe unayemleta, lazima ukiri. Sasa usiseme uongo. Unamkataa shetani, namkataa, unaishi na kimada. Uongo gani huo? Sasa ukae kimya, sababu ni wewe ndio utaonyesha mfano kwa mtoto huyo unayetaka batizwe. Kama maisha yako ni ovyo, acha, mwacha kue. Utadaiwa wewe baadaye kama akifa baada kabla kubatizwa. Kwa nini kumbatiza mtoto? Maisha yako. Lakini aliwaambia msitoke hapa Yerusalemu, msianze kwenda kuhubiri, ngojeni nitawaletea Roho Mtakatifu. Na ndio maana baada ya Yesu kupaa wakaenda kujifungia kwenye ukumbi kule Yerusalemu, wakajifungia kwa siku 9. Siku ya 10 akaja Roho Mtakatifu. Hakujifungia kukaa tu, walimuomba huyo kweli Roho Mtakatifu awashukie. Hivi wakafanya novena. Novena imeanzia hapo. Novena ni ya siku 9. Ndio maana ya novena. Novena ni Kilatini, maana yake 9. Hivi unafanya novena ya siku 9. Hivi kuanzia Ijumaa juzi mpaka Jumamosi ijayo ni siku 9. Hiyo itakuwa novena, na siku ya 10 Jumapili Roho Mtakatifu aliwashukia. Hivi ndugu yangu, na wewe umepaswa kufanya hiyo novena. Itakiwa uanze Ijumaa. Leo ni siku ya 3. Endeleza hiyo mpaka Jumamosi, siku 9, ili umpokee Roho Mtakatifu siku ya Jumapili. Kwa nini kumwomba Roho Mtakatifu waje? Anakuja kwa sababu kuu tatu za muhimu sana. Sababu ya kwanza, kukusaidia wewe kusali. Mkristo asiyesali hafai, wala si